Gavana wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Karibu.
Haya, overseer wetu na kanisa yote, God is good. Hebu nisalamie mkono ya Yesu. Haya, asante sana. Mimi ndio huyo Osotsi, mmesikia alichapwa kule Kisumu, lakini siku ya leo nimesimama mbele yenu kusema Mungu ni mwema, kwa sababu shetani amenitafuta mara mbili. Hiyo mara mbili nimeona kifo. Mara ya kwanza shetani alinitafuta kwa ndege, Mungu akasimama na mimi. Mara ya pili shetani akanitumia wahuni kule Kisumu kuniua, lakini nashukuru Mungu niko hai. Na mhubiri, umehubiri vizuri Biblia kuhusu yale mateso Daniel alipitia. Mimi najisikia na wenzangu walinda mwananchi kwamba sisi ni kama Daniel, kwa sababu Daniel alikuwa na imani kwa Mungu wa ukweli, lakini yule king alikuwa na imani kwa Mungu ambayo si wa ukweli, na akatupa yule Daniel kwa masimba zimukule, simba hazikumkula, si ndio? Sasa mimi nataka kusema leo, William Ruto na yule PS Raymond Omolo, you can say what you can say, you can do what you are doing, but you are responsible for what happened to me in Kisumu. Lakini mimi sitatishwa kwa sababu Mungu yuko na sisi, na sisi kwa Linda Mwananchi hawatatutisha. Na nimepata habari kwamba sababu ambao walinishambulia kule Kisumu, ya kwanza ni kwamba walikuwa wanataka walete vita ya kikabila kati ya Waluhya na Wajaluo, ndio waharibu hii muungano yetu. I want to tell them that kwa hii team tuko na viongozi ambao hawana ukabila. Tuna viongozi ambao wanaamini Kenya ni moja. Kwa hivyo hiyo tulikataa, tukasema shetani ashindwe. Sisi Waluhya hatuna shida na Wajaluo, na tunajua Wajaluo hawana shida na sisi. Wale watu wachache ambao wako upande wa Kasongo ndio wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Na mimi nawashukuru watu wa Kisumu kwa sababu watu wa Kisumu wametambua hao watu. Lakini kwa sababu serikali imehusika, niliona kitu ya ajabu. Hata pale kotini wameshika watu watatu peke yao, na wale watatu hawakushikwa, walipigiwa simu ati wa hand over to the police. Wale wengine 14, wakati wale wanaenda kotini, hao walikuwa hapo ndani ya koti. What kind of impunity is this? What kind of a country are we living in? So kanisa mtuombee, lakini sisi Linda Mwananchi tuko imara na tutaendelea. As Amisi has said, we are fighting for the liberation of this country. The final and most important liberation of this country. And Kasongo, you not stand in our way. Anajua leo uko kanisani kama sisi leo, lakini wewe imani yako kwa Mungu ni ya uongo. Lakini sisi imani yetu ni kama ile ya Daniel, si ndio? Sasa sitaki kwenda kwa mengi sana kwa sababu ya saa. Mimi nitachukua nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu ambaye ni rafiki yangu, ni rafiki ya sisi wote. Mimi ndio Sifuna.
Asante sana, Mungu awabariki.